Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana.
Healing rain
Leo ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametusaidia tuweze kuendelesha episodi nyingine. Tunaelekea katika mwendelezo wa kipindi hiki ambacho tumeona ni vema tuweze kukizungumzia eko kwa uchache, kwa kuweza kutazama namna uumbaji wa Mungu ulivyo na ishara kubwa na matendo makubwa ya Mungu namna yalivyo. Amen, amen. Tutasoma leo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
to the lost and found.
Tutasoma Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wa 18 mpaka 20. Tuangalie neno la Mungu linasemaje.
In Jesus' name. When healing rain, it comes with fire.
Tunasoma mara moja Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wake wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema likituambia, kwa maana
Washed
amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
mercy seat.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Hakika Bwana Yesu atusaidie. Mambo ya Mungu siyo ya mchezo. Mambo ya Mungu yanatisha kama anavyotisha mwenye nayo. Ndiyo maana tumuogope Mungu na neno lake tuliheshimu na kuliogopa. Mungu anatisha. Neno litokalo kinywani mwake linatisha vile vile. Amen. Neno limetufundisha na kusema ya kwamba wewe unayehubiri, wewe unayeambia watu na kuwatisha, eti haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi wale wanaokejeli, wanaosema sisi ndio wakubwa wenu, sisi ndio tunajua maneno ya Mungu kuhubiri vizuri, sisi ndio tumesoma mateolojia na mengineyo. Ati hata kama wewe ni msomi wa hali ya juu, hata kama wewe ni mchungaji una vyeti 50, hata kama una vyeo 100, havimtishi Mungu, havimbabaishi Mungu. Mungu anasema haki yako isipopita haki ya Mafarisayo na waandishi, huingii kamwe katika lango la mbingu. Ati kwamba ujue kwamba wanaofanya hayo wanachokea bure. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie wapendwa, Bwana tusaidie. Hakika kuingia kwenye lango la mbingu si vyepesi. Ndiyo maana amesema kwa neno lake ya kwamba ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia. Wewe mwenye vyeo na wewe hakika ni vizito sana usipojinyenyekeza. Maana Mungu hapendi wenye kiburi, Mungu hapendi wenye kujiinua. Mungu ni mwenye kutisha. Mungu ni mwenye kutisha hakika. Ndiyo maana jinyenyekeze tu, jinyenyekeze hakika, kwa sababu bila kujinyenyekeza hakika huwezi kumpendeza Mungu.
Amesema kwamba kwa neno lake, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja ya neno lake. Ulipunguze, ulipeperushe, ulifanye tegetege, yani ulifanye tegetege kabisa kama vile unavyojisikia nafsini mwako na tamaa zako za mwili, liko pale pale. Unaweza kukonvenkre Wakristo wako, lakini hauwezi kumkonvenkre Mungu. Mungu hawezi kuwa konvenki na maneno yako ya ufundi stadi wa kutoka wapi na huko, kwa hisia zako, kwa mafundisho uliyofundishwa na wanadamu wenzako ambayo hakuitoa kwa Roho Mtakatifu. Wala Mungu hagombezi mtu. Amesema ya kwamba nimewapatia wanadamu fursa ya kuchagua. Wala Mungu haganganizi mtu. Anakuambia njia ni mbili mbele zako, chagua. Sio kwa nguvu. Anakuambia chagua uzima au mauti. Free, uko huru kuchagua mahali unataka. Hata kama unaweza kuingia kanisani hata turu za kuzidi miaka ambayo umeishi hapa duniani, kama wewe ni munafiki, kama wewe una njia zako za kando kando, kama wewe una mpango wa kando, kama wewe una njia zako za kisirisiri, hata unaingia turu ambazo zinashinda umri wa miaka yako, unaingiaga kanisani. Hayo hayambabaishi Mungu. Wala Mungu amesema yeye mwenyewe kwa neno lake ya kwamba Yesu kasema, wewe usipoamini, hata kama hautaamini, ati mbingu za Baba zitajaa tu. Malaika walioko mbinguni wanatosha, ni wengi kuliko namba yetu. Alafu wewe unayejisifia kwamba Mungu atakubulula, atakubembeleza, akubulule, akukokote kwa nguvu. Hamna jambo kama hilo. Wewe mwenyewe na akili zako timamu. Akili zako timamu zikufanye usahihishe mambo ya roho yako, ili Bwana kusamehe na kukurudilia. La sivyo taelekea mwenyewe jehanamu. Wala Mungu hata babaika na kuingia kwako wewe jehanamu, maana umechagua wewe mwenyewe. Mbingu za Baba zitajaa tu. Mungu hata sikitika eti hapa ndio ilikuwa nafasi ya fulani, pamekosekana, pamekuwa vide. Mbingu za Baba zitajaa tu. Kumbe amini ili uweze kuokoa nafsi yako na jehanamu. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba kwa maana nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta. Mungu wetu atusaidie. Wala nukta. Hii full stop, hii nukta haitatoka, itatimilika tu. Sasa ikiwa kama Mungu anasema hii full stop, hii nukta ni lazima itatimilika. Sasa wewe unaye chukua neno sentence nzima, unaimeza, unaizimisha, unaibadilisha na kuambia wengine yaliyo kinyume. Unaona uko na pinisio kubwa, unaona uko natia maisha yako hatarini. Mungu wetu tusaidie sana. Ati hata nukta hii full stop haitapita. Afadhali mbingu na nchi ziondoke kuliko nukta iliyoko katika neno la Mungu takatifu isipite. Haitapita hata yodi moja. Mungu wetu atusaidie sana banduku. Ati haitaondoka hata yodi, hata yote yatimie. Mungu atusaidie wapendwa. Enyi mnao litepetesha neno la Mungu, enyi mnaokata neno la Mungu, mnalikatikiza, mnaambia watu msiogope, Mungu ni wa huruma, hakuna shida, fanya mnavyotaka, hakuna shida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Usiwadanganye watu, waambie ukweli hata kama watakuchukia, lakini waambie ukweli. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba nitakuuliza damu za hao watu ambao uko na wadanganya. Ati mtu akifanya dhambi usimwambie mahali amekosea.
Eti nitakuuliza damu ya huyo mtu kwa mikono yako. Lakini ukimwambia yule mtu kwamba hii ni dhambi, unapofanya hivi sio vizuri, alafu akagangania na kufanya moyo wake kuwa mgumu, hata atakapoangamia, Bwana hatauliza wala hatataka damu ya mtu yule kwa mikono yako. Amen. Ndio maana tunajitahidi kusema ukweli. Tunajua tunaumizwa kwa ajili ya kusema ukweli. Tunanenewa uongo kwa ajili ya kusema ukweli. Tunanyanyaswa kwa ajili ya kusema ukweli. Tunateswa na kuudhiwa kwa ajili ya kusema ukweli. Hatubadilishi ukweli na kauli ya neno la Mungu. Tunasema ukweli. Hata tunaweza kupigwa vita ya namna gani. Mungu atusaidie tuseme ukweli mpaka kwa pumzi yetu ya mwisho. Amen. Ili tukaweze kuzawadiwa zawadi ya uzima wa milele. Amen, amen. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Naambia waumini kwamba niliwahi kusikia baba mmoja anasema, kwani kuomba sana sasa ndo Mungu anasikia? Acha vya maombi, acha vitu vya maombi. Sasa kama unawaambia waumini wako waache vitu vya maombi, kuzama kwenye maombi, wewe una kitu ambacho kinakutesa. Maana Yesu kawaambia wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia majaribuni, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Akawaambia hata lisali moja hamkuomba pamoja na mimi, hamkuomba pamoja na mimi hata saa moja. Wewe unayesema kuomba sana sio ndio kusikiwa, wewe mvivu tu. Acha wengine wasonge mbele ikiwa kama hawajaingiza moto wa kigeni. Wewe ambaye umekwisha kukokota moto wa kigeni, acha wana wa Mungu wakamhudumie Mungu. Wewe kafie mahali utakwenda kufia huko, sio kwa sababu umejifia zako unataka na wengine wafe kama ulivyokufa. Ila ungejitahidi kusema ukweli wa neno la Mungu. Ikiwa kama umekufa kiroho, wenzako wakawashe moto na wewe ukapatie ko moto ukaweze kuamuka. Lakini mnajawa, wengi wanajawa na fitina, kwa sababu mimi nimekosea basi wote wakosee, tuyakose sote. Hiyo ni roho ya shetani. Amen. Acha mara moja ili Bwana sija akakuangamiza. Unapoyapunguza maneno ya Mungu, unapowafundisha wengine kwamba hili hakuna shida, hili hakuna tatizo. Je, umesahau kwamba neno la Mungu limesema ya kwamba omwe mbingu na nchi zipite kuliko yodi moja kutoweka, kuliko nukta hii nukta kupita, haitapita. Wewe sasa unakamata sentensi yote mzima unaweka kando kando, unadanganya na watu, hakuna shida. Niliwahi kusikia mtu mmoja anasema, wanamwambia atatayarisha neno, anasema Mathayo hasumbuaki wala Mathayo hana problemi. Watu wanamkejeli Mungu na neno lake, hata watu sasa wa kizazi hiki. Mungu atuhurumie sana. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Unafanya ujanja ujanja, mambo yako yote ni ya ulagai ulagai, mambo yako yote ni ya ujanja ujanja, sura yako inajawa na uongo uongo, roho yako inajawa na uongo uongo, mambo yote ni ya kutapeli tapeli unayoyafanya. Umejawa na ugomvi, umejawa na utapeli moyoni mwako, mawazo yako yote ni ya kitapeli tapeli, utumikio wako wote ni wa kitapeli tapeli. Yani wewe ni, yani unafananishwa kama Mungu wetu atusaidie wapendwa. Vyote navyovisema ni vya ujanja ujanja, vya utapeli utapeli. Alafu nasema tu hivi, ninaingiaga kanisani na kiatu kimechubuka, Mungu atanifungulia lango la mbingu. Huingii ngo, huingii kabisa. Maana si mimi ninayeshuhudia, ni neno la Mungu linasema. Leo unasema hiki, kesho nageuza. Hapa unasema hivi, Mchana unageuza, magharibi unasema ukweli, asubuhi unadanganya. Yaani wewe ni mjanja muongo, alafu na unakapua kapua macho. Nyuso zisizo na aibu Biblia imezizungumuza. Watu wengi wamekuwa makanisani, nyuso zao hazina haya, hazina aibu, eti wana nyuso zisizokuwa na aibu. Ndivyo walokole wa leo sasa wanavyofanya. Anaimba na sauti unasikia anataka kuanguka. Yaani anaimba mpaka unasema wi. Akisema ni kwa utaratibu, lakini ni tapeli wa kufa mtu. Hawezi kukuambia maneno matano pakose la uongo ndani. Alafu anasema kwa sauti nye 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 taratibu. Alafu ni muongo, ni mfisadi, ni mnafiki wa kufa mtu. Akikuambia anacheka, lakini moyoni anaona kero, anaona nyongo, anajawa na kinyongo, lakini akikuona na kusalimu habari, jambo mpendwa, nimesikia na wengine wameleta salamu eti Bwana Yesu asifiwe. Unasema amina. Amina gani? Halafu magharibi anakuwekea na kapoison. Halafu anatafuta na waganga wanaweza kukuchawika. Halafu anagusa miti shamba kiajabu ajabu. Anagusa miti shamba ya kulisha wanaume. Nasikia na wababa wengine, kuna wababa wengine wanaanza kutafuta madawa ya kulisha wanawake wawapende. Alafu wanagangania kitabu, anagangania Bible, anagangania vesi, anagangania kiti cha kanisa. Zambi iko pale pale na kutafuna. Zambi yako ni sumu kubwa, iko na kutafuna. Yesu atakuja hata kutoa kamwe kabisa. Alisema kinyonge hakitaingia katika lango la Mungu. Amen. Alafu unajitahidi, unamficha mchungaji wako, ukifikiri mchungaji ana mbingu ya kukupeleka. Unamficha mke wako, ndugu yako, mzazi wako, rafiki. Wewe unakaa yani mkao wa kitapeli tapeli, mkao wa kiuchawi uchawi. Halafu natazama katika nyimbo anaimba, katika kuhubiri anahubiri, lakini akikukula deni hawezi kukulipa. Akichukua deni halipi. Halafu namtazama huyu ni mpendwa na kuambia Bwana asifiwe. Asifiwe namna gani? Unamwabudu nani? Hata kama ni kuimba na shetani anaimba, alikuwa mwimbaji wa kwanza mbinguni. Usije ukalisahau hilo. Kama ni kuomba na shetani, wajumbe wake wanafanya mifungo na maombi huko. Hujawaona hawa manabii wa uongo wanapewa masharti na shetani waombe. Mungu wetu atusaidie sana. Kama ni kutoa, wajumbe wa shetani wanatoa sadaka na makafara. Usije ukajengea kwamba ninatoa sana kwa mayatima na wajane, ninatoa sana kwa kanisa langu. Mungu hahongwi mpendwa. Utamuhonga pasta wako atazikula tumbo linenepe, lakini Mungu hahongwi. Dhambi yako haitaondolewa na sadaka yako, hapana. Ni kutubu na kukiri kwa kinywa chako utaokolewa. Na hivyo afichaye dhambi hatasamehewa, ila aziungamaye na kuzitubu na kuziacha, huyu atapata msamaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unaambia watu uongo, alafu kuna wengine wamekuwa wataalamu wanasema uongo ambao unataka kufanana na ukweli. Macho anayakausha, roho anaifunga, anamwambia shetani amsaidie. Alafu kwa kinywa anasema Mungu amemsaidia, hakufedheheshwa. Amezungumza uongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akasema kwamba afadhali hivi sikupata fedheha. Mungu amemsaidia. Usijue kwamba na wachawi kwa kwenda kufanya uchawi nao wanasema Mungu awasaidie waue mtu fulani. Mungu hakusaidii ng'o. Bwana tusaidie sana. Alafu wewe ni mzinzi sana. Unajua dhambi yako, maana huwezi kudanganya roho yako. Unajua njia zako vizuri sana. Naweza kumficha mke wako, mume wako, rafiki yako. Mnaweza kulala na mtu kitandani kimoja, lakini usijue amefunga na kubeba nini moyoni mwake. Ila yeye mwenyewe anajua anachokipanga, anachokifanya, anavyotembea. Anajua, wala hawezi kujidanganya. Na Mungu anajua.
Alafu nasema na sauti ya chini, ila wewe ni mzinzi wa ajabu, wewe ni mgusa miti shamba ya ajabu. Ila wamama wengi wamekuwa na hiyo dhambi, mzigo mkubwa wameubeba, na wababa vivyo hivyo. Maana shetani hamuogopi mtu na jinsia yake. Shetani hatishiki na dini lako, wala wewe ni mchungaji, wala wewe ni mtoto wa mchungaji. Shetani hatishiki eti wewe una umri mkubwa, atakujaribu na umri wako ule. Kumbe fanya nguvu mshinde, fanya nguvu ishinde dhambi. Bwana akamwambia Kaini, tazama dhambi na kuotea kwenye mlango wako, fanya nguvu uishinde. Na wewe unayenisikia, Bwana leo ananituma nikuambie, fanya nguvu uishinde hiyo dhambi ya kugusa miti shamba, hiyo dhambi ya kunenea wengine uongo, hiyo dhambi za kuaibisha wengine na kuwakejeli. Fanya nguvu ishinde huo uongo ambao umeupakata. Vua uongo, midomo ya uongo Mungu haitaki. Macho ya kiburi Mungu hayataki. Maana alisema atakayejiinua nitamshusha mara moja, bali ajishushaye nitamkuza. Amen, amen, amen. Alafu wewe unayesema uongo, alafu ukaja kushukuru kwamba afadhali Mungu amekusaidia, hawakukugundua kwamba ni uongo. Huyo ni shetani amekusaidia, Mungu hasaidii muongo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Halafu wewe unamzingishia Mungu mtu mwingine, unajisikia una amani. Hata wakikwambia unasema mimi sihukumiwi. Wewe ni mwana wa jehanamu, ndio maana huhukumiwi na dhambi unayoifanya. Nasema mimi najisikia shwari, mimi najisikia niko huru tu, kwa sababu wewe si mwana wa Mungu. Ndio maana unajisikia ushwari unapotenda dhambi. Lakini aliye wa Mungu hatendi dhambi, ndiyo Biblia inavyosema. Mtu anayetenda dhambi na kuishi, huyo ni mwana wa jehanamu. Alafu aliye wa Mungu hatendi dhambi, haishi dhambi, hachezei dhambi, hajifurahishi kwa dhambi, wala hafurahii matendo ya ulaghai, wala haifurahii dhambi. Mungu wetu atusaidie sana. Wewe unagusa mitishamba, unampa mume wako eti akupende. Je, amekuoa kwa mitishamba hiyo? Na ikiwa kama amekuoa kwa hiyo mitishamba, kwa nini uendelee usitubu na kuacha na kutupa hivyo vinyago? Vitakuchelewesha hakika wakati wa parapanda. Maana katika mbingu hakutaingia aliyegusa dawa na vinyago. Bwana kuhurumie wewe unayegusa mitishamba, eti ninamfanyia mume wangu dawa ili anipende. Wengine wanajiundia mistari ya uongo uongo. Usipojisaidia, Mungu naye hawezi kukusaidia kamwe. Afadhali ukakosa huo unyumba, lakini mbingu kaiingia. Itakufalia nini mwanadamu kuipata ulimwengu mzima ukaupata ukaunawili, lakini ukaja kuipata hasara ya kuweza kupoteza nafsi yako? Itakufalia nini? Itakufalia nini mwanadamu kuiridhi, kuipata mali yote, vyote vya dunia, kupendwa na wake, kupendwa na waume, kupendwa na hawa ambao nawalisha vimitishamba, eti wakupende, wakusamini, wakutuze, alafu mwisho wa siku uje kuikosa mbingu? Itakufalia nini mwana wa Mungu? Achana mara moja na hiyo tabia chafu ili siweze kuingiza jehanamu. Wewe unampa mume wako dawa mitishamba eti akupende, halafu nasikia uko huru, uko huru. Lakini nakwambia huo uhuru ni wa kishetani, sio uhuru wa wana wa Mungu, sio uhuru wa Mungu, sio amani aitoayo Mungu. Mungu hawezi kukupatia amani na wewe ni mgusa mitishamba. Hiyo amani ni ya muda kidogo tu, ni ya kukudanganya tu. Lakini leo fanya nguvu utubu na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Yawezekana uligusa dawa ukamlisha mume wako eti akupende, eti asiowe mwingine, lakini jua ya kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe, wala hakuna atakayepakata mzigo wa mume wake. Hayo yataishia hapa duniani, mbinguni hakutakuwa kuoa na kuolewa. Ndio maana wale watu wakamuuliza Yesu, huyu mwanamke alikuwa Ana mume wake, alafu mume wake alikuwa na wanaume, alikuwa na ndugu zake wa saba, wote wakamuingia wakafa. Sasa huyo mwanamke atakuwa nini atakuwa mke wa nani katika mbingu? Yesu akawajibu, mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, haya ni ya hapa duniani. Amen. Alafu ukijua na kusadiki kwamba mbinguni hawaowi na kuolewa, utakoma kumpatia mume wako madawa ya kumlewesha akili eti akupende. Kama asipokupenda yeye atahukumiwa kwa sababu hakueneza ile amri na shurti aliyoipewa na Mwenyezi Mungu. Wewe mtii, wewe muache hivyo. Alafu asipokupenda atahukumiwa na yeye kwa upande wako. Alafu Bwana hawezi kufanya mistake eti akuulize kwa niaba ya mume wako, hata kuuliza kwa niaba ya mke wako, hata kuuliza kwa niaba ya wazazi wako wala watoto wako.
The Lord reigns.
Sasa ukijua utasamba wewe mwenyewe kwa kiti chako wewe peke yako, utajiandaa, utamwacha huyo ambaye hakukuonyesha upendo kama alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, mpende mke wako, mtii mume wako.
Let the earth be glad. Let the trees rejoice. Righteousness and justice are the foundation.
Kama hakukuonyesha upendo akafanya ujanja ujanja na uongo na unafiki na unajisi na usumbufu na uteswaji, mbele ya kiti cha hukumu hatafanya huo uteswaji wala usumbufu wala uongo huo.
Fire goes before him and consumes his foes on every side. His lightning lights up the world. The earth sees and trembles.
Alafu nakushauri kwa jina la Yesu, usimpatie mume wako dawa eti akupende.
The mountains melt like wax before the Lord.
Uko najifungia lango la mbingu, mwana wa Mungu naye nisikia. Na wewe mwanaume usimpatie mke wako dawa eti njoo akupende mwikale vizuri. Kwa jina la Yesu nakuonya usifanye hivyo. Na ikiwa kama ulifanya hivyo, Bwana bado angali kwenye kiti cha rehema, anakutega mikono. Muombe msamaha na kutupa hivyo vizizi na mitishamba, ili kwamba uweze kuangusha dagoni hizo, ili Bwana kusamehe. La sivyo, jehanamu itafungua mdomo na itakumeza mara moja. Leo ndiyo bahati yako ya kutubu na kuacha hivyo vinyago ambavyo umevikaribisha moyoni mwako. Ikiwa kama umewadanganya watu, achia hapo. Ikiwa kama uliwadanganya watu lakini njia zako ni mbovu, zimejawa matope, achia hapo na kuonya kwa jina la Yesu. Utubu na kuacha na Bwana atakusamehe. Wewe ambaye umejengea kwa mitishamba eti ndiyo nyumba ujengeke, Bwana sipolinda mji, alindaye afanya kazi bure. Na Bwana sipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Usikesheye bure. Maana Mungu hajasema kwamba mume wako asipoingia na wewe hautaingia. Kwamba mke wako asipoingia na wewe mume hautaingia. Alisema kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe. Amen. Ukijua hivyo talinda imani yako wewe kama wewe. Hata rafiki akosa, tutaamini tu. Alafu wengine wakiona mume wangu ameenda kwa uzinzi, na mimi nitamkomesha, na mimi nitamlipizia kisasi. Kisasi ni cha Mungu, mwachie Mungu peke yake, ndiye anayejua namna atakavyodili na huyo mume ambaye anaenda nje ya ndoa, ambaye ni mke anaenda nje ya ndoa. Achia Mungu, usijilipizie kisasi, wala usitake kugusa mambo machafu eti njoo umkomeshe umuonyeshe. Ataenda njia yake aliyoitumikia na wewe utaenda kivyako. Kumbe ukijua hivyo, sahihisha mambo ya nyumba yako, ya roho yako. Achana naye, usimwangalie vyenye anafanya eti na wewe ukavifanye. Mbinguni hatuingii hivyo, hatuingii kwa mikumbo. Mbinguni ni mtu na Mungu. Ndio maana Mungu anatumika na mtu, Mungu hatumiki na watu. Mungu anaenda na mtu, Mungu haendi na watu. Mungu anaita mtu mwenyewe, haiti watu. Mnaweza kuwa mnalala wawili watatu, Mungu akakutokea akakupatia message na mwenzako asisikie. Alafu neno la Mungu linasema kwa uwazi ati wakati huo Bwana atakapolinyakua kanisa, wawili watakuwa kitandani na mmoja atatwaliwa na mwingine anaachwa. Alafu watakuwa wanasaga wawili, mmoja kunyakuliwa na mwingine kuachwa. Mtakuwa mnatembea wawili, mmoja atatwaliwa aliyekuwa tayari na mwingine ambaye alikuwa na dhambi za visirisiri za kichorochoro atabaki. Maana Mungu hali rushwa, Mungu hali rushwa, Mungu hapendelei, Mungu haonei mtu. Hata kama umenenewa uongo ukawa kama vile namna Naboti alinenewa uongo mpaka kauawa, lakini Mungu anayelipiza kisasi alisema Ewe Naboti, ewe Ahabu na mke wako Jezebeli, damu yako mbwa watairamba hapa hapa kwenye uwanja huu. Mbwa watairamba damu yako kama vile ya Naboti. Amen. Stefano aliuawa kwa neno la kuzingishiwa uongo, lakini alipoona mbingu zimefunguliwa, kaiona mbingu, akasema, Baba wasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Yesu alinenewa uongo kwamba alitumia pepo Beelzebuli. Yesu akasema, je, pepo anaweza kumpinga pepo mwenzake? Alafu Yesu akawaambia msalabani waliomtesa na kumkejeli na kumtemea mate, akasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Watu wa madhehebu ndio walimpangia Yesu njama ya kumuua. Watu wa madini ndio walimpiga Yesu vita na kuandaa mpango wa kumuua, na wakahakikisha wamemuua. Ndio maana dini lako halitakufikisha fasi yoyote ile. Dini lako halitakufikisha mbinguni kamwe, bali matendo yako mema ambayo umeyafanya, iko siku Bwana atakupangusha machozi. Haleluya, haleluya. Amesema ya kwamba Baba atatwaa leso, Baba atachukua kitambaa na kuyapanguza machozi ya watakatifu tuliolia hapa duniani. Hakuna askari anayeweza kupandishwa pete ambayo hakuitumikia. Haya mateso, manyanyaso ambayo tunayapata kwa ulimwengu machungu, haya yanatufanya kulia. Ndiyo hiyo siku tutakapo fika machoni pa Baba tusipozimia moyo, Bwana atachukua kitambaa na kutupanguza machozi yale tuliyoyalia kwa dunia hii. Walipokunenea uongo, ukazidi kukaza mwendo wa kumtafuta Bwana Yesu na kufanya mapenzi yake. Hiyo siku ambayo ni ya watakatifu tunaingoja, Bwana atakaa pamoja na wewe, atatwaa kitambaa na kukupanguza machozi uliolia hapa duniani. Usiige mwenendo wa dunia, usiige tabia za kidunia, mwana wa Mungu. Shikilia msalaba, njia ya msalaba ni mgumu. Wakikusemea uongo, usianze sasa kusema na mimi sasa nitayachukua haya madawa, na mimi sasa nitagusa hivi vitu vibaya vinyago. Huyo ni shetani yuko na kujaribu ili uweze kuacha njia ya msalaba, ili uweze kuacha mahali umesimamia, ili uweze kumwacha Bwana Yesu. Shikilia, gangania. Bwana Yesu akupatie nguvu wewe unayenisikia, ili kwamba usigeuze kauli kwa sababu umekutana na mawimbi na dhoruba njiani mwako. Bwana amesema tujapopitishwa katika maji mengi hayatatugarikisha. Haya maji ni majaribu, ni kunenewa uongo, ni kuteswa, ni kudharauliwa, ni kutukanwa, ni kufedheheshwa mbele ya watu, ni kunenewa uongo, ni kudhihakiwa kwa kila namna. Lakini hayo yote ni mpango ya shetani ili uweze kuvunjika moyo, useme mbona na fulani naye tunaingiaga kanisa moja, mbona yeye anafanya hivi, anajishika hivi, acha na mimi basi nikapime hata limoja. Yawezekana naweza kupima hilo limoja, alafu wewe parapande ikalio kabaki, utakuwa sasa umefanya kazi gani? Gangania njia ya msalaba, siyo kuangalia nyuma. Mtu anapolima hapaswi kuangalia nyuma, ni kufocus mbele kwa mbele. Hata ukikutanana na moto, Bwana ametuambia mjapopita kwenye moto, moto hautawachoma, hautawateketeza. Huo ni moto wa maneno napita ndani. Huo ni moto wa majaribu, majeraha mbalimbali unayopita ndani. Huo ni moto, yawezekana uko unapita kwenye moto wa utasa, unapita kwenye moto wa ugumu wa maisha, unapita kwenye moto wa kukosa mchumba, unapita kwenye moto wa afya kufilisika, afya yako imepondekana, uchumi wako umefilisika. Huo ni moto uko unapitishwa ndani. Yawezekana kwenye kazi ya Mungu hauna amani, hauna furaha. Huo ni moto, hautakugarikisha, hautakuteketeza kamwe, kama lilivyo neno la Mungu linaheshimiwa na mwenye nalo. Lakini hiyo ni mapito uko napitia, ili siku moja ukavikwe taji ya uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie kwa neno hili, na Bwana atusaidie ili kwamba tusiwe watu washika madini, tusiwe watu wa kwenda kanisani na kugusa mitishamba, Tusiwe watu wa kwenda kanisani na kunena uongo. Tusiwe watu wa vijicho. Tusiwe watu wa kutaka kujipigania. Mwachie Mungu kazi yake atatupigania. Aliwahi kumpigania Naboti, mke wa Ahabu ambaye ni Jezebeli, na mume wake waliuawa kama lilivyo neno la Mungu. Basi Mungu atubariki na Mungu atusaidie ili kwamba neno hili litusaidie katika safari ya kwenda mbingu. Shalom, shalom.